بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال الناظم رحمه الله تعالى: والكل في حياته ذاق الحمام، وبعده فاطمة بنصف عام، وبعد 35 حضر بنيان بيت الله لما اندثر. الناظم رحمة الله عليه akataja tukio hili lingine alipotaja watoto wote wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, asema walkullu fi hayatihi dhaqul himam, na watoto wote walifariki ikiwa Mtume alikuwa yuko hai, wote walifariki na Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa hai, isipokuwa Fatima radhiyallahu anha. Mtume sallallahu alayhi wasallam, Qasim mwanawe alifariki kabla al-bi'tha, kabla ya kutumilizwa, na mwanawe Ruqayya alifariki mwaka wa pili hijiria, na Zainab ambaye aliolewa na Abil As ibn Rabi' alifariki mwaka wa 9 hijiria wakati Mtume yuko hai, na Ummu Kulthum pia, Ummu Kulthum alifariki mwaka wa 8 hijiria, na Ibrahim pia mtoto wa Mtume alifariki mwaka wa 9 hijiria. Wote hawa walifariki Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa bado yuko hai. Walkull, wote, fi hayatihi dhaqul himam, wote walionja uchungu wa mauti wakiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko hai. Na baadhi ya fuqaha wasema hikma ili kusiwe na tamaa ya unabii baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hikma ya kufariki watoto wake Mtume sallallahu alayhi wasallam wote ikiwa yuko hai, kusiwe na tamaa ya unabii baada yake, kama inavyofahamika kwamba watoto hurithi manabii ama baba zao kwenye unabii. Wawaritha Suleimanu Daud, Suleiman akamrithi babake Daud, na Ibrahim alayhi salam alipozaa wanawe Ishaq kukaja akawa nabii, Ismail akawa nabii. Kwa hiyo isieleweke kwa kuwa Ibrahim alayhi salam wanawe walikuwa manabii, basi na mtume akifa wakiwa hai hawa basi watakuwa manabii. Baadhi ya mafaqaha wakasema hiyo ni hikma, kusiwe na tamaa ya unabii baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio wakafariki kwenye uhai wake. Na hii pia ni taasi kwa kila yule ambaye yuondokewa na wanawe, sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa mtu atahuzunika kwamba wazazi wake wamemuondokea ama ni yatima, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni yatima toka tumboni kwa mamake. Ikiwa mtu wa mamake atafariki akiwa mdogo, hana wazazi, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alifarikiwa na wazazi wake akiwa mdogo. Ikiwa mtu ataondokewa na wanawe, basi pia mkumbuke Mtume sallallahu alaihi wasallam aliondokewa na wanawe wote, akabaki mmoja peke yake. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ni uswatun hasana kwenye kila jambo. Ikiwa mtu pia kwenye misiba, kumbuka haya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba huyu pia wanawe alifariki, huyu wazazi wake waliondoka, na ami yake alifariki, babu yake, wote wale familia ambao walikuwa ndio wamwangalia Mtume walimuondokea alayhi afdalu salati wa atamu taslim. Wa ba'dahu Fatimatun binisfi am, kisha Fatima ndio wa mwisho kuondoka baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa miezi 6. Ndio, na hii ndio kauli ya sahihi kwamba alifariki Fatima radhiyallahu anha baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa miezi 6. Fi sahihain an Aisha radhiyallahu anha أن فاطمة رضي الله عنها عاشت بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم 6 أشهر.
Aisha radhiallahu anha aelezea kwamba Fatima aliishi baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam miezi 6. Na kwenye hadithi nyingine Aisha pia aelezea asema, aqbalat Fatima tamshi kaanna mishyataha mashyu an-nabii sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Fatima alikuwa yuaja akiwa yuatembea na ule mwendo wake wafanana na mwendo wa babake, yani mwendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, vile anavyotembea Fatima kama babake, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, alipofika pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia, marhaban bibnati, karibu mwanangu. Thumma ajlasaha an yaminihi au an shimalihi, shakku rawi, akamketisha Fatima ima kwa upande wake wa kulia ama upande wa kushoto, rawi alikuwa na shaka. Akamketisha Fatima. Thumma asarra ilaiha hadithan fabakat, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Fatima maneno kwa siri. Fatima akalia, Fatima akalia. Faqultu laha, Aisha sema nikamuuliza Fatima, lima tabkin, mbona walia? Thumma asarra ilaiha hadithan fadhahikat, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia tena maneno kwa siri mengine, Fatima akacheka. Faqultu, Aisha sema nikasema, ma raaituka alyawmi farahan aqraba min huznin, sijawahi kuonapo kama leo furaha ilivyo karibu na huzuni. Yani sasa hivi alia, sasa hivi acheka, sijawahi kuona furaha hii iliyotoka kwenye huzuni mara moja hii. Fasaltuha amma qal, Aisha sema nikamuuliza, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam amekwambia nini? Faqalat, akamwambia, ma kuntu liufshiya sirra rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, siwezi nikaeneza siri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, madamu ameniambia kwa siri siwezi nikasema. Hatta qubidha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofariki. Asema fasaltuha, nikamuuliza tena, Mtume alikuambia nini? Faqalat, akamwambia Fatima, akamwambia Aisha, asarra ilayya, amenipa siri akanambia, inna Jibrila kana yuariduni alqur'ana kulla sanatin marratan, Jibril kila mwaka alikuwa akija akinifunza Qur'ani mara moja, kila mwaka mara moja. Wa innahu aradani al'ama marratayn, lakini mwaka huu amenijia mara mbili, amekuja mara mbili, si mara moja kama kawaida yake. Wala urahu illa hadara ajali, na sioni isipokuwa ni kwamba kifo changu kimekaribia. Na hii pia ni dalili kwamba kila mtu akiwa mzee afaa akithirishe kwenye ibada. Miaka yote hiyo afunzwa Qur'an mara moja, mwaka wake wa mwisho mara mbili. Hii inaonyesha kila mtu akisonga kwenye umri afaa akithirishe kwenye ibada. Akamwambia, na hii sioni isipokuwa ni kifo changu kimekaribia. Kisha akamwambia, wa innaki awwalu ahli baiti lihaqan bi, na wewe ndio mtu wa kwanza katika watu wa nyumbani kwangu utakufa baada yangu. Mtume sallam akamwambia Fatima baadaye, nikifariki hakuna mwingine katika Ahlul Bait watafariki isipokuwa wewe ndio utafuata. Fabakaitu, asema nikalia, akalia Fatima. Faqal, alipolia akampa siri nyingine akamwambia, ama tardain an takuni sayyidata ahli aljannati au nisa'il mu'minin, hivi huridhii uwe sayyida, mtukufu na mama wa watu wa peponi na mama wa wanawake wote wa kiumini, hivi huridhii wewe ndio uwe sayyida, uwe mtukufu kule peponi? Asema fadhahiktu lidhalik, hili la pili kwa mimi ndo nitakuwa sayyidatu nisai ahli aljanna, hili ndo likanifurahisha likanichekesha. Radhiyallahu anha. Kwa Fatima radhiyallahu anha akaketi baada ya kufariki kwa babake, akaketi tu miezi 6, kisha naye akafariki radhiyallahu anha. Ndio hii walkullu fi hayatihi dhaqul himam wa ba'dahu Fatimatun binisfi am. Hili ni tukio. Kisha akataja tukio lingine, wa ba'da 35 hadar Bunyana baiti llahi lamma andathar. Baada Mtume sallallahu alayhi wasallam alipofikisha miaka 35 katika umri wake, lilitokea tukio la kujengwa Kaaba, na hii ilikuwa ni mara ya tatu. Hii tukio hili ambalo alilishuhudia Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na miaka 35 ni tukio la mara ya tatu. Kaaba aliyoijenga wa kwanza ni Ibrahim alayhi salam, wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayt wa Ismail. Kisha likadhoofika, likahitajia kujengwa tena, likajengwa na Amalika. Kisha likadhoofika tena mara pili, likajengwa na Jurhum. Kisha likadhoofika tena mara tatu, ndio hii wakajenga Makuraish. Kwa hiyo hili lilikuwa ni mara ya tatu Kaaba kujengwa tena. Na wakati huu Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na miaka 35. Na hii bait An-Nadhim rahimahullah ta'ala aelezea kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwashuhudia washirikina wakijenga Kaaba. Ibn Ishaq asema falamma balagha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 35 sana ijtama'at Quraish libunyan al-Kaaba. Mtume sallam alipofikisha miaka 35 katika umri wake, Makuraish walikusanyika kujenga Kaaba, kwa sababu ilikuwa kuna mafuriko yamepita kwenye Kaaba, ile misingi ikadhoofika na kuta zikaharibika, ikahitajika kujengwa tena kwa upya. Bal Mtume sallallahu alaihi wasallam alihudhuria na akashuhudia, bal imethibiti kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alishiriki katika kuijenga Kaaba. Ni miongoni mwa wale waliokuwa wakibeba mawe kupeleka kwenye kujengwa Kaaba, kama ilivyokuja kwenye as-Sahihain an Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu qal lamma buniyat al-Kaaba, ilipokuwa Kaaba yajengwa, dhahaba an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa Abbas yanqulani al-hijara. Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye na Abbas ammi yake walienda pia wakawa wachukua mawe wapeleka wasaidia pia nao. Faqala Abbas lin-nabi sallallahu alayhi wasallam, Abbas akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ij'al izarak ala raqabatika yaqiqa au yaqika min alhijara, chukua kikoi chako kiweke kwenye shingo, bega yako ikuzuie, manake mawe wakibeba yatakudunga dunga kwa shingo, yatakuumiza. Eka kile kikoi chako, izari yako iweke hapa. Yani ilikuwa watu wanachofanya jahilia, vikoi vyao ambao vya kustiri chini ndio wamefanya nini, wameviweka hapa vawazuia na mawe. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake ndio alikuwa amefanya nini, amejistiri, hajadhihiri uchi wake. Sasa akawabeba yale mawe vile vile kwenye bega lake na athiri kwenye shingo yake. Abbas akamwona huruma, akamwambia fanya kama wanavyofanya wenzako, chukua kikoi chako kiweke hapa juu, ili yaqika min alhijara, kikukinge na kuumizwa na mawe. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoanza kuchukua kikoi chake, fakharra ila al-ardi, akaanguka pale pale. Salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, pale pale alianguka. Watamahat aynah, macho akakodoka, akafungua macho juu, yani akazimia macho akatoka, yani hali ambayo ya kushtua. Macho akafungua kuangalia mbinguni. Thumma afaq, kisha akashtuka, yani alipokuwa amezimia, kisha akaamka. Alipoamka tu faqala izari izari, kikoi changu kikoi changu, msinifungue, bimaana usidhihiri uchi wangu. Akafungiwa, fashudda alaihi izara, akafungwa kikoi chake. Na hapa hakuna dalili ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alidhihiri uchi wake.
Sababu hii ni shubha ambayo hutupwa na wanaotaka kuchafua Uislamu. Katika shubha za ilmaniyin moja wao ni hii kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa uchi akinukuu mawe ya Kaaba kama wengine. Lakini la, hii hadith kama mnavyoiona hakuna ushahidi kwamba alifungua. Alipotaka kufungua ikadhihiri baadhi ya mwili wake, lakini hakuonekana uchi wake. Hii ndio usahihi, japokuwa kwenye riwaya nyingine ama kwenye matukio mengine yatajwa kwamba ulidhihiri ndio mara kwanza, lakini la, haikudhihiri. Usahihi ni kwamba haikudhihiri uchi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alipotaka kufungua juz. Na hii yote ni nini? Ni Allah subhanahu wa ta'ala kutaka kumuhifadhi mtume wake kabla ya kumtumiliza na nini, na mambo ya kijahilia, ili sije baada ya kutumilizwa wakamtuhumu kwa yale waliokuwa wakiyafanya pamoja, kwamba wewe mwenyewe pia wakati sisi tujenga Kaaba wewe pia ulikuwa uchi kama sisi, leo tuambia nini? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala akataka kumuhifadhi nabii wake kabla ya kumtumiliza na matukio ya kijahilia. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam watu wakawajenga Kaaba wakiwa uchi, yeye peke yake ndo akawa amestiri uchi wake, salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Kwa hiyo hili ni tukio ambalo lilimtukia Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati akijenga Kaaba. Wakajenga Kaaba ile, walipofikia, maanake kila kabila wanukuu mawe kivyao, mpaka walipofikia kwenye Hajarul Aswad wakazozana hapo. Nadhim asema wahakamuhu waradu bima hakam fi wad'i dhaka alhajar alaswad tham. Walipofikia Hajarul Aswad, nani ataiweka? Kwa sababu khilaf imekuwa kubwa, watu wakafikia kupigana, watu wakaekeana taaqud, wakazozana, watu kabila la Banu Adi na yani wakachukua jafna, jidude hivi lina damu ndani, na Abdiddar, Banu Abdiddar na Banu Adi wakaekeana taaqud, wakatia mikono yao kwenye damu, yani kuonesha hapa kufa mtu, hapa vita haviishi mpaka hapa mmoja tumalizane, mpaka yule atakayebaki wa mwisho ndo ataweka hili Hajarul Aswad. Kwa jamaa alikuwa washa yani tahawazu, kila mtu ashachukua upande wake, yani tuko tayari kuuana hapa. Hii Hajarul Aswad subhanallah ni kufar, lakini wajua sharaf na makana ya Hajarul Aswad. Angalia ni makufara wateta kwa utukufu wa jiwe Hajarul Aswad, wakasema hapa ikiwa kila mtu atakakuweka yeye, basi hapa ni sisi tuuane tu, yule atakaye wa mwisho ndio ataeka hili jiwe. Na katika matukio yaliyotukia kwenye tukio hili kama alivyotaja Ibn Ishaq na Imam Ahmad, kuna hadith kwenye, nitataja hadith kwenye Musnad al-Imam Ahmad, an Mujahid an maulah, maula Mujahid, Mujahid apokea kwa maula wake asema kana fi man yabni al-Ka'bata fi al-jahiliya, huyu alikuwa ni katika wale wanaojenga Kaaba wakati wa jahiliya. Qala wali hajarun ana nahattuhu biyadayya, na nilikuwa na jiwe langu nalichonga mwenyewe kwa mikono yangu. A'buduhu min duni llahi tabaraka wa taala, alikuwa naliabudu, yani jiwe ambalo nalichonga kwa mikono yangu. Elezea kisa cha jahilia walipokuwa wajenga Kaaba, nilikuwa na jiwe langu mwenyewe nalichonga vizuri, alafu naliabudu, ndio Mungu wangu. Kisha sema faajiu billabani alkhathir, naja na maziwa yale mazito, laban alkhathir, maziwa mazito yale mazuri, alladhi anfasuhu ala nafsi, yani ni mazuri yani, lakini natanguliza lile jiwe kuliko nafsi yangu, yani yeye ndio yaniletea riziki. Fa asubbuhu alayhi, kisha yale maziwa namwagia yule Mungu wake, yani yamwagia maziwa, yani yeye ndio yamtafutia Mungu wake riziki.
Yuamwagia maziwa, asema fayajiul kalb fayalhasuhu, yuaja jibwa, namuona Mungu wangu yuaja kurambwa na jibwa pale, jibwa ataramba ile maziwa. Kisha asema thumma yashgharu fayabul, kisha ule jibwa pale pale huenua kiguu kimoja kile akaanza kukojoa. Yashgharu ni yule jibwa akienua kile kiguu chake akiwa kidhi haja. Asema yuamramba Mungu wangu kisha yuakojoa pale pale. Sasa hii aelezea hali ya jahilia tuliyokuwa nayo, kisha asema fabanaina hatta balaghna mawdi'a alhajar, tukajenga ile Kaaba paka tulipofikia sehemu ya kuweka sasa Hajarul Aswad. Wama yara alhajara ahadun, na hakuna anayeliona lile jiwe. Makabila sote alikuwa twanukuu, lakini sasa lilipofika Hajarul Aswad hakuna anayeliona lile jiwe. Fa idha huwa wasata hijaratina, lakini lilikuwa liko katikati ya mawe yetu yote, kama mfano wa rasi rajul, kama kichwa cha mtu kwa katikati, yani paka imekaribia uone kama bado pia lina uso lile jiwe, yani liko katikati ya yale mawe yote. Faqala batun min Quraish, tumbo la Quraish ni kabila. Tumbo hutamkwa kwa kabila, yani huu ni tumbo la fulani, na haya yapo paka leo. Huu ni tumbo la fulani, yani ni kabila fulani. Tumbo la katika matumbo ya Quraish wakasema sisi ndo tutaweka hili jiwe. Wengine wakasema sisi ndo tutaweka hili jiwe. Mmoja wao akasema, na ni Abu Umayya, baadhi riwaya zimekuja kwamba alikuwa ni Abu Umayya ibn al-Mughira ibn Abdullah ibn Umar ibn Makhzum, na huu ndo wakati huo alikuwa ndo mkubwa kwa umri kushinda wale wote walioko pale. Abu Umayya ibn al-Mughira ibn Abdullah ibn Umar ibn Makhzum akasema, akawaambia ij'alu bainakum hakama, msipigane jamani. Watu wamefikia hali paka watu washatia mikono kwenye damu. Yani jahilia ilikuwa kwamba waeka kwenye dude la damu, ima wafanye tahaluf, baadhi ya makabila waungane, kisha watie mikono kwenye damu. Manake ni kwamba utaninusuru vovote itakavyokuwa, hata kama zitamwaika damu. Tutakuwa na tahalufu hiyo, yani hapa hakuna kuondoka mtu, ndio manake. Yani walikuwa na thabati kwenye kufuru yao. Na hii ni sifa ya Waarabu, ilikuwa si waoga. Sifa ya Waarabu ilikuwa si waoga. Yani hapa watu vita paka mmoja afe, hakuna kuamuzana. Wakaeka tahaluf, wengine baadhi ya makabila wakaungana kupambana ili tuweke Hajarul Aswad, yani jiwe likafanya watu watake kupigana. Sa Abu Umayya ibn al-Mughira ibn Abdullah ibn Umar ibn Makhzum akaambia, msifanye hivi, ij'alu bainakum hakama, ekeni hakimu atakayehukumu baina yenu. Wakasema basi tufanye vipi? Mwekeni awwala man yadkhul min babi hadha almasjid, yule wa kwanza ataingia kwenye mlango wa msikiti huu tuketi, yule atakayewahi kuingia kwenye huu msikiti basi huyo ndio tumfanye ni hakimu wetu. Wakafanya hivyo, fakana awwala dakhilin alaihim Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, wa kwanza kuingia akawa ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume ndio wa kwanza kuingia kwenye ule mlango. Falamma raauhu, walipomwona Mtume sallallahu alayhi wasallam, qalu, wakasema hadha al-amin, hadha al-amin, huu ni mwaminifu. Radina, wote kwa kauli moja wakasema tumeridhika kuhukumiwa na huyu bwana. Hadha Muhammadun, huu ni Muhammad, ni mwaminifu, tumemridhia sote. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa amekubalika kabla al-bi'tha. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekubalika na Quraysh kabla al-bi'tha, na baada al-bi'tha hakuna waliomkataa katika waliomkataa isipokuwa hasad ya nafsi zao, lakini ilikuwa wajua kwamba huu ni mstahiki na huyu ni mwaminifu na hakuwa na tabia mbovu kabla ya kutumilizwa kwake. Allahu ya'lamu haythu yaj'alu risalata, Allah yajua pale anapoweka ule utume wake. Falamma intaha ilaihim, Alipofika pale Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakhbaruhu al-khabar, wakamweleza yaliyopo kwamba sisi hapa tumefikia hili jiwe na sote kila mtu ataka kuweka kwa sharafu ya hili jiwe. Sasa tuhukumu, tufanyeje? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, halumma ilayya thawba, mleteni nguo hebu. Fautiya bihi, akaletewa nguo. Fa akhadha ar-rukn, akachukua lile jiwe. Fawada'ahu fihi, akaleka kwenye ile nguo, biyadihi asharifa salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, akaeka lile jiwe kwenye ile nguo. Thumma qal, kisha akasema, litakhudh kullu qabilatin binahiyatin min athawb, kila kabila lichukue kipembe ya hii nguo, ashike pembezoni mwa hii nguo, kila kabila ashike, chague kila mtu, chagueni mtu mmoja kwenye kila kabila ya makabila, washike kwa pamoja. Thumma rfa'uhu jamia, kisha nyote mulienue kwa pamoja. Wote wakafanya hivyo. Hatta idha balaghu bihi jami'an mawdi'ah, mpaka wote walipofika ile sehemu sasa ya Hajarul Aswad, wote wameinua kwa pamoja, wakatembea pamoja mpaka walipofika kwenye ile sehemu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akalichukua lile jiwe, wa wada'ahu huwa biyadihi, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaliweka kwa mkono wake, salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ndo mwenye kuweka lile jiwe na akawahukumu wote, na wote wakaridhia hukumu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii baada ya kujengwa haikukamilika Kaaba kwa ajili pesa ya halali ilikuwa imeisha. Subhanallah. Maquraish, mushriku Quraish, makufar hawakuweza kuimaliza Kaaba kwa sababu pesa ya halali iliwaishia. Ile Kaaba mpaka sasa hivi mnavyoiona sio asli alivyoijenga Ibrahim alayhi salam. Kaaba haiko miraba minne. Ule ukuta pale mbele, kile kijikuta kidogo pale mbele ambacho kimezunguka, ile asli yake ni katika Kaaba. Ile asli ni katika Kaaba. Kwa hiyo Kaaba ilikuwa haiko miraba minne, yani mbele imetoka kama mfano wa kibla zinazojengwa huku, yani kwa hivyo, alafu kama kibla kama mfano wa hivyo yani. Lakini sasa walipofika wakashindwa kumalizia huku kwa ajili ya nini? Pesa ya halali imeisha, na hawezi kujenga nyumba ya Allah kwa pesa za haram. Allahu musta'an. Leo watu wajenga misikiti kwa pesa za haram. Angalia hawa makufar washirikina wameshindwa kujenga nyumba ya Allah kwa pesa za haramu. Pesa za halali zimekwisha, basi tutasimamia hapa hapa, hatuwezi kuendelea kwa sababu hatuna pesa za halali. Ndio wakaiweka, wakaiunganisha ikawa miraba minne, kisha wakaeka kile kialama. Ile ni alama kuonesha kwamba Kaaba yafikia paka hapa, lakini hatuna pesa. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akaiacha vile vile naye, na baada ya kutumilizwa pia hakuijenga kama ilivyokuwa, kuechelea watu sije wakamuona yuabadilisha nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu watu hawaelewi wengine. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaiacha vile vile, lakini ile si asli ya Kaaba. Bimaana mtu akiswali pale kwenye kile kiukuta pale cha mbele, mtu akiswali pale akakilekea kile, huwa yuko ameswali ndani ya Kaaba, huwa umeswali ndani ya Kaaba. Kwa hiyo hili ni tukio lililotokea na Mtume sallallahu alayhi wasallam akaweka jiwe lile kwa mkono wake, alayhi afdalu salati wa atamu at-taslim. Tasimamia tukio hili kesho inshallah.